Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anataka kuchukua kiwanja yenu hapa? Mwambieni huyo mtu mwenye anataka kuchukua kiwanja yenu, mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Ajipange, si ndio? Atakutana na mimi, tunaelewana? Awachane kila kiwanja ya wananchi, na pale kwa hiyo kiwanja mimi nitakuja niwasaidie nijenge mahali ya mchezo ya vijana wa hapa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na kama ako na maneno akuja aulize mimi, awachane na nyinyi bwana. Tunaelewana? So kiwanja yenu pale nitaishughulikia. Ati mnasemaje? Vile vile
Wanajenga wall saa hii tuende. Wanajenga wall saa hii tuende huko.
Basi mimi nasikia ya kwamba katika hiyo uwanja ati kuna askari wa polisi wako pale. Mimi naamurisha askari wa polisi watoke kwa hiyo kiwanja, wawachane na hiyo kiwanja, kwa sababu hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Tumekubaliana jameni? Na sio kesho, askari wa polisi waondoke saa hizi, na hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi, na hiyo kiwanja tutakuja kujenga. Tumekubaliana jameni? Na Kisaba tumekubaliana, watu wa Ruaraka tumekubaliana, Embakasi tumekubaliana. Ya muhimu ni mpango ya hawa vijana wapate ajira, wajisimamie, si ndio? Vijana hawataki fujo,